Ambayo imepandwa hapa ni miti ya aina ya mikesha, minazi, miembe pamoja na mikungu. Tayari tumeangalia katika ustawi wake, miembe mara nyingi inahitaji ushughulikiaji wa hali ya juu. Kwa sasa tukiangalia maeneo mengi tuliyoiona miembe imedumaa kutokana na kukosa ushughulikiaji. Miembe inahitajika imwagiliwe maji mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana pamoja na usiku au jioni sana. Tayari. Lakini tukiangalia kwamba miembe imekosekana na umwagiliwaji wa maji. Tayari. Lakini tukiangalia minazi hii imestawi kwa kiwango kikubwa sana. Hatukushuhudia mnazi wowote ambao umefariki kutokana na nini? Kutokana na mnazi. Mnazi kama mnazi wenyewe una uwezo wa kujitegemea kuyatafuta maji sehemu yoyote yatakapokuwa. Kutokana na nini? Kutokana na minazi, mizizi yake inakuwa ni mirefu tayari. Lakini vile vile na mikesha. Na mikesha nayo kidogo inakuwa afadhali kutokana na mizizi yake pia mirefu, alafu mikesha ina uwezo wa kustahimili maeneo mengi yenye mchanga kama haya. Tayari mpaka hapo. Lakini vile vile mikungu kwa kiasi fulani kwa namna moja au nyingine haistawi sana katika maeneo ya michanga kama hivi. Mikungu maeneo karibu na pwani, tayari juu mle kidogo inakuwa inastawi. Na hata kama ukipanda maeneo haya pia inahitaji kidogo ina ule ushughulikiaji wa mara kwa mara ili ipate kufanya nini? Kustawi. Tayari au tupate sehemu ambazo zitakuwa zina udongo. Lakini kwa vile tuna mchanga, tufanye nini ili mikungu ikue? Tufanye nini ili miembe ikue? Tunahitaji tuishughulikie mara kwa mara, na kushughulikiwa kwenyewe maana yake inahitaji nini? Maji pamoja na mbolea japo kidogo kidogo kidogo.
Leo tulikuwa na ziara fupi katika eneo la Donge Mwanda. Tumekuja kuona hali halisi ya eneo hili. In short, yani tatizo lililokuweko huku ni uchimbaji mkubwa wa mchanga kiasi ambacho kinapelekea yani uharibifu mkubwa wa mazingira. Hapa kama tunavyoona, hii ndio level ya ardhi ambayo ilikuwepo mwanzo kabla mchanga haujachimbwa. Lakini mwisho wa siku kila watu wakiendelea kuchimba hiyo michanga, ndio sasa hivi yani hatua imefikia hii. Hili ni tatizo ambalo linaweza likasababisha matatizo mengi kwa jamii. Hatutaweza kuirejesha ardhi kama ilivyokuwa awali, lakini tuna uwezo wa kusaidia kupunguza hili tatizo kwa kupanda miti. Na ipo baadhi ya miti imepandwa kama miembe, mikungu na mengineyo ili kuondosha hili tatizo. Licha ya kuwa halitaondoka kwa asilimia fulani, lakini litapungua.
Kama mnavyoiona hapa, hii ardhi yetu imepanda miti lakini haijakuwa kama inavyotakikana kutokana na usimamiaji wa hii ardhi. Ardhi inaweza ikakua ikarudi kwa kuwa na mabadiliko kutokana na usimamizi. Ukiangalia usimamizi ni mdogo sana, ndio maana miti mingi inakufa. Na pia kitu ambacho nimegundua hapa ni kwamba miti inaota ni ile ambayo ya misitu tu, sio ile miti ya chakula. Kwa mfano kama miembe, miembe mingi iliyokuwepo hapa inakufa kwa hali ya juu kwa sababu haina mashughulikiaji, na miembe inatakiwa ishughulikie kwa 100%. Lakini ukiangalia miti ambayo ilikuwa sio official, unayakuta yani ile si ya matunda wala si ya kula, inakuwa wenyewe kutokana ndio uhalisia wako inakuwa ni miti ya misitu.
Haya, nini tufanye ili miti iweze kukua na kunawiri pia na kupunguza hili tatizo? Cha kwanza hiyo miti tutakayoipanda iwe inashughulikiwa, sio kuipanda tu. Na pia ikiwezekana kama watatafutwa japo watu wafanye huo ushughulikiaji mara kwa mara, at least yani katika mwezi japo mara mbili watu wanakuja. Pia umwagiliaji wa hii miti umeonekana ni mdogo kutokana yani na pipe zilizowekwa zinaonyesha yani hazipitishi maji ipasavyo. Kwa hiyo yani ushughulikiaji uwe endelevu, sio tukishaipanda ndo tumeiweka tu, kwa sababu kuna miti mingine bila kushughulikiwa haikui. Na tumeona asilimia nyingi ya miti imekufa kwa sababu tuliona kwamba hii miti imepandwa mwaka, inaenda kutimiza mwaka. Kwa hiyo lakini inaonyesha kutokana hiyo yani maximum ya hiyo hatua ambayo toka imepandwa mpaka siku ya leo, kuna mengine yani huzani hasa kama ni mwaka kweli. All in all, yani ushirikiano uwepo pia, yani kuweko kamati maalumu ambayo itahusika na hili jambo, na pia kuweko na process maalumu Sio tusisubiri yani mfano kama Samia Day ndo watu wakaja.